Hiyo ni mke mwenzake, yeye ndiye hataki kumkubali.
Oh, ule ni mke mwenza.
Yeah.
Anyway, Jacqueline yuko hapa kwa line anataka kuongea na wewe. Jacqueline,
Yeah.
ongea na bwanako.
Hello.
Hello?
Hello.
Yeah, nakusikia.
Kennedy.
Yeah.
Mi hivyo vile unasema, si mimi nilishakwambia mi huyo mama ulishanifanyanga nayo madharau, siwezi kubali. Nilishakwambia heri uoe bibi mwingine, lakini sio huyo. Hmm? Nilishakwambia. Hmm?
Aha.
Mi huyo mwanamke Gidi, yani Ghost
Yes. Yes. Uh-huh.
anajaribu kunilazimisha na huyo bibi, lakini mimi huyo bibi wananionyesha nayo madharau. Washanipiga na huyo bibi kwa nyumba yao.
Washakupiga.
Washanipiga.
Kwa nini?
Sasa huyo bwanangu
Mm.
akuwe mwamini, hata hawezi tunza ndoa. Kwa nini hawezi tunza ndoa?
Mm.
Maneno ya huku anapeleka huko, maneno ya huko anachukua anapeleka huku.
Kwa hivyo anawagonganisha.
Anatugonganisha. Aya, ni mtu ana msimamo.
Mm.
Akikwambia maneno leo, kesho amegeuka na kuambia maneno mengine. Hata wewe unaweza kubali kuwe na mwenzako. Wewe ndio sasa utakuwa tu, ni wewe ndio sasa utakuwa tu mbaya.
Bwana Kennedy. Kennedy inaonekana amekata simu. Hebu ngoja nimtafute tena. Jacqueline,
Yeah.
Kennedy akikuja zungumza na Kennedy vile unavyotaka.
Please enter your. Thank you.
Maanake sasa wewe unaanza kuniambia mimi badala ya kuongea na bwanako. Najua hapo sasa ndio inaleta matatizo. Hmm? I hope Kennedy atachukua simu manake do. So I hope Kennedy, kama unatusikia, chukua simu tumalize hii mambo. Maanake mke wako anakuhitaji lakini umemwonyesha madharau. Mpaka kumpiga na bibi mwingine. Haya, simu inakatika mara ya kwanza. Hii patanisho waga ni kujitolea, yaani lazima hii bosi wangu anasemaga tunafaa kulipwa hardship allowance, maanake kutafuta mtu mara amekata simu, mara hapatikani, mambo mengi. Wacha.
Please enter your.